Mlima huu akatoke na roho bora kama ile aliyokuwa nayo Danieli, kama ile aliyokuwa nayo Yusufu, akatembee nayo katika utumishi wake. Mimi ninajua ya kwamba kuna viwango vya upenyo ambavyo unakwenda kuachilia katikati ya watu wako, e Bwana, ili tunapoendea uamsho mkuu uanze kwetu wenyewe, na tukaone ya kwamba Bwana unatuamsha, unaamsha roho zetu, unaamsha utumishi wetu, viwango vyetu vya huduma vinapanda. Tuone namna hii katika siku zetu, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Hali yoyote ya unyonge, ya udhaifu, hali yoyote ya kuchechemea, hali yoyote ya unyonge na udhaifu kiroho, tunakataa kwa jina la Yesu. Tia nguvu ndani ya watu wako, wainue watu wako, hata wale waliokuja mahali hapa ni wagonjwa, wamekuja ndio na ugonjwa wa kiroho, ugonjwa katika miili yao, magonjwa katika nafsi zao. Tutoke kwenye mlima huu na uponyaji ulio kamili, maana neno lako ambalo limenenwa, tabiri ambazo zimetolewa ziwe ni uzima ndani ya maisha ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Hata baada ya huduma hii, e Bwana, tuone kuna mabadiliko, tusitoke kama tulivyoingia, tuione nguvu yako ikitembea na kila mmoja wetu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unafanya mambo yetu yote kuwa mapya, huduma zetu kuwa mpya, utumishi wetu kuwa mpya, uombaji wetu kuwa mpya, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya kijana wa kike, kijana wa kiume. Umetuleta kwenye mlima huu pamoja ili useme nasi Bwana, nasi tungeomba ya kwamba mioyo yetu ikaweze kutunza hazina ambazo tunazipokea kutoka kwa mtumishi wako ambao umemweka kwa kizazi hiki aweze kusema na watu, ili kusudi lako juu ya watu wako likapate kusimama na kuthibitika. Asante kwa neema hii, asante kwa kibali hiki, asante kwa upendeleo huu, asante kwa uwema wako juu yetu. Acha utukufu na heshima na sifa vikurudie Mungu wetu, na kushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rika shakatarabosikapa.
Bariki wale wote ambao watamtolea Mungu. Basi watu wa
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza yeye.
Ametenda mema Yesu,
Hey,
basi tuende tutoe, tumtolee Mungu sadaka, alafu baadaye
yeye ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza yeye.
tutolee Mungu sadaka.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza yeye.
Ametenda mema
Wanadamu tukujaribu, maana wewe hujaribiwi, lakini kwa njia ya utoaji umetupa kibali. Wako watu wametoa madhabahuni na wengine wanawaza kutoa zaidi. Ninaomba neema yako ikawe juu yao, ukawabariki watokapo na waingiapo, nuru yako isiwapungukie, iwe chanzo cha kuwapa furaha moyoni mwao na pia vitu vyao kufunguka kwa nguvu na kwa viwango vipya. Asante kwa kuwa wametoa kwa moyo wa kupenda, ukawakumbuke sawasawa na ahadi yako. Nimewabariki kwa baraka zote, hata watakapojiandaa kurudi majumbani, naomba nuru yako ikawaangazie na furaha yako ikawe timilifu, hata tutakapotukutanisha tena Jumamosi mapema na wengine kwenye mikesha. Kwa ajili ya jina lako tunajifunika kwa damu ya mwana kondoo, nikirudisha shukurani kwa watu wote waliofika katika mlima huu katika Kristo Yesu. Watu wote tuseme amina. Tuna dakika kama 2-3, naomba mumpe mic mtumishi wa Mungu, kiongozi wa BAKT kitaifa, ana jambo la kusema kidogo. Naomba mic, karibu kwa dakika chache, muwe na utulivu wa kutosha, ana jambo la kutuambia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Askofu Bernard Malema, ni makamu mwenyekiti wa idara ya nidhamu na maadili BAKT Taifa, na nimesimama hapa kwa niaba ya ofisi ya katibu mkuu, maana nilitoa taarifa na nikapewa kibali cha kufika mahala. Lakini pia ninakaimu nafasi ya mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti wa idara ya nidhamu na maadili BAKT yuko nje ya nchi kwa muda mrefu balozini Sudan, Colonel Jimmy. Ninasikia heshima ya kipekee na nimekuwa nikitetemeka pale mlipoingia. Mtumishi wa Mungu Askofu Simon, nilikufahamu mwaka 2006 Dorcas Christian Ministries, tukakutana tena 2009 Wapo Radio. Nimekuwa Wapo kwa miaka 12 na nimekuwa nikisimamia maadili katika radio Wapo kwa miaka 12 mpaka mwaka 2019. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikikuita Didaskalos, yani daktari wa theolojia, sio tu mwalimu. Baba yangu, leo ni mara yangu ya pili kukuona, lakini moyo wangu umekuwa ukiambatana na wewe kwa sababu ya neema ya kipekee ambayo iko juu yako. Nilitamani sana kufika mahala ambapo wewe upo, kwa sababu mimi nilikufahamu kwenye awamu ya pili ya uongozi wa nchi hii wakati wa rais mstaafu na marehemu Mwinyi, na una mafuta ya kipekee ambayo sisi hatuna, kwa sababu wewe ni nabii wa taifa, si nabii wa mtu mmoja mmoja, si nabii wa dini wala dhehebu, ni wa taifa. Na mtu mtumishi anayelibeba taifa, huyo ndio mtumishi ambaye amewekwa na Mungu kwa ajili yetu. Ulioyafanya ni makubwa, unayoyafanya ni makubwa sana. Niseme ya kwamba wazee wangu ninyi watatu mnastahili kupewa heshima ambayo hamjapewa. Nchi ya Tanzania na mwili wa Kristo haujawapa heshima mnayoistahili. Kazi mnayoifanya, mlioifanya ni kubwa sana. Mnaweza mkatambua mna watoto, lakini mna watoto wengine ambao hamwajui kwamba ni wa kwenu. Na leo ndio sisi mmetuona. Nisiseme sana, unajua wahubiri anapiga saa nzima alafu anakuambia nimemaliza, anaendelea masaa mawili anakuambia nimemaliza. Ukimuuliza mbona ulisema umemaliza, anasema ile ilikuwa ni utangulizi. Ombi langu kama makamu mwenyekiti wa idara ya nidhamu na maadili BAKT, ninyi muweke mikono, mufanye maombi maalumu ya impartation, uambukizo kwa roho ambazo Mungu ameziweka ndani yenu kwa mafuta ya kipekee. Mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, we are servants walking wounded. Ni watumishi tunaotembea tunavuja damu, hatuna pa kukimbilia, hatuna mtu wa kusimama na kutusaidia, hatuna mtu wa kusema ya kwamba ninawaadabisha, ninawaonya, ninawaongoza. Wengi tunasema tuna mababa, lakini we are wounded, tunavuja damu.
Sasa leo tunahitaji uponyaji wa Mungu kupitia ninyi, ili tuweze kutembea, tuweze kutoka hapa tukiwa na nguvu mpya na ujasiri, tukiwa hatuvuji tena damu. Wakati mwingine mnaweza mkasema siku hizi watumishi wa siku hizi wanatembea ovyo ovyo, sio kama sisi. Ni kwa sababu hatuna mafuta mlionayo ninyi. Tunayahitaji mafuta hayo. Tunahitaji tutembee kwa nidhamu binafsi, maadili binafsi, nidhamu shirikishi na maadili shirikishi. Nimetetemeka. Wazee kama ninyi mliofanya na mnaofanya kazi kubwa katika nchi ya Tanzania na katika mwili wa Kristo, sisi ni nani hata leo mmetupa nafasi mbele yenu? Ninapiga magoti mbele yenu, si kuwaabudu ninyi, bali kuabudu Mungu aliye ndani yenu kwa mafuta ambayo ameyaweka ndani yenu. Tunahitaji kuwapa heshima mnayostahili, na heshima mnayostahili ni ninyi kuweka mikono na kutamka baraka za Mungu juu yetu. Hatuna tunachoweza kukifanya kwa ajili yenu, lakini tunachoweza kukifanya ni kuanza kutembea kwa mtembeo ambao mmekuwa mkitembea nao. Tumemwaibisha Kristo, lakini sasa tunataka tumheshimishe Kristo kama vile ninyi mnavyomheshimisha huyu Jehova Mungu aliye hai.
Maneno haya ni mazito mno. Wewe ambaye unajua una utumishi na huna mafuta, unahitaji kupita hapa. Wewe ambaye unaona umuhimu, una utumishi lakini unaona kuna tatizo mahali. Huyu baba amepewa hekima ya kimungu kipekee. Na unapopita hapa unakutana na neema ya Mungu ya zile huduma tano zikifanya kazi ndani yako. Mtu huyu hatakuwa kama alivyokuwa, amefanana na Petro alivyoambiwa na Yesu alipomuuliza, mnanitambua mimi kama nani? Wakauliza maswali, mnanitambua kama nini? Wengine wakasema ni mtoto wa Yusufu, wengine wakatamka alichotamka, wengine wakatamka maneno mazito, hawakuwa na majibu, lakini mbingu ilimshukia Petro. Na muona mtumishi wa Mungu huyu ameingiliwa kama vile Petro alivyokuwa. Hebu mababa wenzangu, tunyoshe mikono, twende tulie juu ya watu hawa ambao wameanguka, wametambua mafuta tulionayo. Ora mashaka tarababa rianda ya masaka, anza kujiungamanisha sasa. Mahali kama ulikosea, mwambie Bwana akurehemu. Mahali ambapo ukwenda sawa, mwambie Mungu akurehemu. Mahali ambapo ukwenda sawa, Mungu akurehemu. Sio jambo dogo kukutanika kwa Bwana. Hebu lia machozi kwa Mungu, mwambie Bwana naanza upya, let me start. Mwanza naanza upya, mwambie naanza upya, mwambie naanza upya, mwambie naanza, mwambie naanza upya, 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 mwambie naanza upya. Rebo bo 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 bo. Mwambie Mungu naanza upya. Ni kweli moja ya kilio tulicho nacho, tunatamani kazi ya Bwana ikaendelea. Hatutamani jina la Bwana likiaibishwa, hatutamani kuona mnatukana manabii gani hawa, mitume gani hawa, robo saka ya na masaka, reko saka ya na masatiana, rabo saka ya na moriano, roko saka timona bo, rebo saka. Ile hekima ya Mungu ikaonekane juu yako, ule ufahamu wa mbingu ukaonekane juu yako. Bwana akupandishe hekima na maarifa, Bwana akuongezee ufahamu mpya, Bwana akupe ufahamu ambao hujawahi kuwa nao, Bwana akuweke mahali palipoinuka, Bwana akupake mafuta mabichi, Saka, upokee haja ya moyo wako, upokee haja ya moyo wako, na utumishi ukawe na nguvu, wasikudharau tena, wasikuone wa kawaida tena, bali waone nuru ya Bwana na mafuta ya Mungu yakawe juu yako, na mkono wa Mungu uliye juu ukawe juu yako. Usipungukiwe na jambo, usishindwe na jambo, usishindwe na jambo. Watu wakuone ni mtu mpya, watu wakuone ni mtu mpya, watu wakuone mtu mpya. Mafuta haya yakawe juu yako, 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 mafuta haya yakawe juu yako. Hey, nguvu ya Mungu ipo inatembea. Nguvu ya Mungu ipo inatembea. Nguvu ya Mungu ipo inatembea. Riko saya na mano, riko sakayana. Bwana amejiunganisha na madhabahu, amejiunganisha na sadaka yake, amejiunganisha mbele zako. Bwana Mungu mwinue, hata vyanzo vyake vikawe tofauti, kila anachokifanya kikawe tofauti, kila analolitenda likawe tofauti, kwa msaada utokao juu. Bwana usimwache, Bwana usimwache, Bwana usimwache. Bwana usimwache, Bwana usimwache. Yesu akukumbuke, nuru yako Bwana na mafuta yako Bwana na nguvu yako Bwana ikawe pamoja na watu wako, wasishindwe na jambo lolote. Rabo sekatinano rikobosaka, hekima ya uongozi isipungue juu yako, mafuta ya uongozi yasipungue juu yako. Rokasayatanano rokoposakatinano rikabayana. Jamani, Mungu yuko hapa, mafuta ya Bwana yako hapa, mkono wa Mungu uko hapa, neema ya Bwana iko hapa, kibali cha Mungu kiko hapa, uwezo wa Bwana uko hapa. Yesu analeta sura mpya, Yesu analeta sura mpya. Endelea kuona nguvu ya Bwana. Mungu amenituma kwa taifa na mtu huyu amefunguliwa, si kwa damu zilizofunguliwa. Huyu naiona hekima ya ajabu, naona roho ya uongozi ndani ya mtu huyu, ameinua watu, anainua kizazi kipya. Naona roho ya uongozi, naona roho ya uongozi kubwa, naona roho ya hekima isiyokuwa ya kawaida. Rika pasayanabo moko tarabasanda. Neema hii ya kutambua wazee itakufanya uwe mtu mpya. Riko saya kanando ribo saya kariando moka pasayana. Mafuta yapo ya juu yano, mafuta yanatembea juu yenu, mtu asiwatenge, mtu asiwafukuze. Mumepata mahali pa kukimbilia, mumepata mahali pa kuponea, mumepata mahali pa kuinuliwa, mumepata mahali ambapo Yesu amewaleta kwa makusudi na kwa mpango wake, kwa makusudi na kwa mpango wake, kwa makusudi na kwa mpango wake. Rabashaka tarabo riko pasakariando ribo sayanamano riko sayamakate rabo sakayadabo riada yamanarabo riada basakatimona rokapasakatanado riko payana marega. Nuru ya Bwana, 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 nuru ya Bwana. Nuru ya Bwana juu yako, ujana wako, uzee wako, limetukanwa jina la Bwana, sasa litatukanwa, maana umetambua mafuta, sasa litatukanwa, sasa litatukanwa, kwa sababu Bwana yuko upande wenu, Bwana yuko upande wenu, Bwana yuko upande wenu, Bwana yuko upande wenu, Bwana yuko upande wenu. Ulinzi wa Mungu akae juu yenu, na mafuta ya Mungu yakae juu yenu, na ulinzi wa mbingu ukae juu yenu. Riko pasakayana, hamtatukana tena kwamba wako wapi manabii, wako wapi mitume, wako wapi walimu, wako wapi wainjilisti. Mbele ya Jehova ikonde ya masaka rabasaka ya kanabo rikopasa ya kanando rokoposa ya kananda ye kamba ya masaka. Unaondoka na nguvu ya Mungu, unaondoka na upako wa Mungu, unaondoka na mamlaka ya mbingu, unaondoka na neema ya Jehova, unaondoka na mafuta makubwa, unaondoka na upako, unaondoka na mafuta ya Bwana, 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 unaondoka na upako wa Mungu, unaondoka na upako wa Mungu. Rabashakayana, mafuta ya Mungu yakawa juu yako. Unapoondoka, unaondoka na nguvu ya Mungu aliye hai, mafuta ya Mungu aliye hai. Hey, kosaya kanarabo sikupayana, unaondoka na mafuta, mafuta ya Mungu aliye hai. Hautakuwa